Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darasa zetu, tukiingia katika kuelezea mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ummati wake. Kwa hakika kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hakuna vile twaweza kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, na katika neema kubwa aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nayo ni neema ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema kubwa tumepatiwa ummati Muhammad, na alikuwa anatupenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na mahaba ya hali ya juu na ummati wake. Ndio pale anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ummatin yadkhuluna aljanna, katika sahihi ya Imam Bukhari, ummati wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa, illa man aba, isipokuwa ambaye kwamba atakataa. Masahaba wakastaajabu, wakamuuliza Rasulullah, nani atakataa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwenye kunifata mimi dakhala aljanna, ataingia peponi. Kwa hiyo ikhwata aliman, mbele yetu tuko na njia mbili, ni sisi wenyewe kuchagua njia gani tunataka kuifuata. Tukifuata njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tutafaulu, na tukienda na kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni hasara kwetu na tutaingia motoni. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha asema safari moja alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam iko na furaha ya hali ya juu, ana furaha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha asema nikapatiliza nafasi kama ile, fursa kama ile, nikamwambia Rasulullah, niombee dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono juu na kumwombea dua Sayyidatuna Aisha, akasema Allahumma ighfir li Aisha ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat wa adkhilha jannata bighairi hisabin wala iqab. Angalia dua iliyoombwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea Sayyidatuna Aisha, ni dua kubwa sana, ni dua nzito. Anasema Allahumma ighfir li Aisha, ewe Mola msamehe Aisha madhambi yake, ma qaddamat, yaliyotangulia, wa ma akharat, na ambao kwamba yatakuja baadaye, wa ma asarrat, na aliyofanya kwa siri, wa ma a'lanat, na aliyofanya kwa dhahiri, wa adkhilha jannata bighairi hisabin wala iqab, na umwingize peponi bila hisab na iqab. Angalia dua iliyokuwa kubwa, dua nzito aliombewa Sayyidatuna Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka katika kauli nyingine tunaambiwa ile furaha aliyokuwa nayo Sayyidatuna Aisha karibu kichwa chake kiguse chini kwa kusikia raha dua kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Aisha, kitu gani cha kufurahisha namna hiyo? Mbona una furaha namna hiyo? Akaambia, dua yako ya Rasulullah, nimefurahika kwa dua yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi dua hiyo ndio mimi nawaombea ummati wangu katika kila swala. Subhanallah, angalia dua iliyokuwa kubwa, dua nzuri, dua nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuombea katika kila swala, ambao Sayyidatuna Aisha amesikia mara moja amefurahi kiasi hiyo. Je, sisi ummati Muhammad atakana tufurahike namna gani? Yatakana tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani, kama alivyokuwa akitupenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama anapokea Imam Muslim katika sahihi yake asema, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma, akapita katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayomhusu Sayyidina Ibrahim alayhi salam aliposema, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurun rahim. Ya Rabbi, atakayenifuata basi ni katika mimi, na atakayeniasi wewe ni mwenye kusamehe. Akapita katika aya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam Aya ambayo kwamba inamhusu Sayyidina Isa, naye anasema ya Rabbi, ikiwa utawaadhibu ni waja wako, na ikiwa utawasamehe basi wewe ni Aziz na Hakim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika aya kama zile, akawa anatoa chozi la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chozi likamtoka, analia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imefika hadi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam analia kwa ajili yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam, akamwambia nenda kamuulize Muhammad kitu gani chamliza. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril akamuuliza, Mwenyezi Mungu anakuuliza kitu gani cha kuliza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Jibril, ummati ummati, ummati wangu, ummati wangu. Anatulilia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummati wake si mwingine ni mimi na wewe, ikhwatal iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa chozi kwa ajili yetu mimi na wewe. Mimi na wewe tumetoa chozi kwa ajili ya Mtume mara ngapi? Tujiulize. Au imekuwa hatutoi machozi mpaka itakapokatwa vitunguu? La, yatakana tulie, tumlilie Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa akitulilia. Sina Jibril akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ummati ummati, ummati wake, ummati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia nenda kamwambia Muhammad, sanurzika wala nasuk, sisi tutakuridhisha ewe Muhammad, wala hatutokufanyia vibaya. Ndio pale katika aya nyingine tunaambiwa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, hakika Mola wako atakupa mpaka uridhike. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mahaba aliyokuwa nao juu yetu mimi na wewe, hatoridhika ikiwa mmoja wetu yuko katika moto, ikiwa mmoja wetu yuko katika jahannam. Kwa hiyo yatakaniwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuwe na mahaba juu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abbas al-Mursi alikuwa akisema, law ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahdha ma adattu nafsi min almuslimin, lao Mtume sallallahu alaihi wasallam ataghibu kwangu mimi lahdha moja, nisingejihesabu nafsi yangu katika Uislamu. Angalia mahaba aliyokuwa nao juu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawapendi hata dakika ilikuwa iwapite bila kumfikiria Mtume, bila kumwaza Mtume, bila kusoma sera bwana Mtume, bila kuleta swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahaba aliyokuwa nao. Je, tuliulize mimi na wewe ikhwatal iman, sisi kama ummati Muhammad, je, tushampenda Mtume kama alivyotupenda? Je, tushalia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yatakaniwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sahihi ya Imam Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Uhudun jabal yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ni jabali la tupenda na twalipenda. Angalia namna alivyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaweza kutuambia Uhudun yuhibbuna wa nuhibbuhu, lakini anataka kutufahamisha kwamba hili ninalolizungumza ni jabali. Uhudun jabal yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ni jabali la tupenda na twalipenda. Ikiwa jabali halina roho wala hisia, lakini lampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mimi na wewe wenye roho na hisia, kwa nini tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anapokea al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak an Sahihain kisa maarufu, kisa cha sahibu safina maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bwana sahibu safina alikuwa amepanda katika boti. Kwa bahati nzuri au mbaya, lile boti likapenduka, wakaingia katika maji, wakazama katika maji. Lakini kukawa kuna kama ki island pale kando, akawa anakimbilia pale. Alipofika kwenye ki island kama kile au kisiwa kama kile, mara anamkuta simba na kuja mbio mkali. Anajua wazi huyu namna anavyokuja, anakuja kunitafuna, anakuja kunila. Akamwambia, ya Abal Harith, ana maula Rasulillah. Yule mnyama kusikia tu jina la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, simba kusikia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pale alitulia na kuweka kichwa chake chini. Namna Walikuwa wanyama wakimpenda mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abul Harith ni moja katika majina 70 ya simba katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mahaba aliokuwa nao wanyama, mahaba aliokuwa nao majabali, walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo takana na mimi na wewe ikhwatal iman tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa wanyama wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda kufariki, amekaribia kufariki, akawa anaomba dua, anasema Allahumma shaddid alayya wa khaffif ala ummati, shadidie mimi uzito wa mauti na uwahafifishie ummati wangu. Angalia mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafariki, lakini bado anatuombea mimi na wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka apatiwe yeye uzito wa mauti, na tunajua na almauti la sakarat, hakika mauti ni mazito, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka apatiwe yeye mazito ya mauti, uchungu wa mauti auchukue yeye, ili sisi tuweze kukhafishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.